Na utaratibu wa leo, kwa sababu uwanja huu unatumika siku ya mchezo kesho, kwa kila timu ambayo inacheza kesho, kwa maana Yanga na Singida, inapewa dakika 15 kwenye uwanja wa New Amaan kwa maana ya pitch filling, alafu unatoka nje unakuja kufanya sasa mazoezi yako ya mwisho. Utaratibu mzuri ambao timu zote mbili tumekubaliana, na kwa utaratibu huo pia tusiache kumpongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Mwinyi, kwa sababu unaweza ukaona miundombinu ya kimichezo hapa inaweza kuhimili kila aina ya changamoto inayotokeza. Kwa hiyo ungeona leo timu zingepata shida hapa kutrain, mtu aje atoke wapi, lakini tunaingia hapo unakuja kutrain hapo, unaingia una train pale, mambo yako safi kabisa.
Msemaji, tumeshuhudia wachezaji wote wakiwa wanafanya mazoezi kasoro Prince Dube.
Yeah.
Hali yake ikoje kuelekea mchezo kesho? Atakuwepo au
Prince Dube alikuwa na kazi maalum tu siku ya tarehe 25. Kazi yake ameshaimaliza na tumemwambia apumzike. Kwa hiyo Prince Dube officially hatakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Singida Black Stars. Alikuwa na kazi maalum ambayo tulimpa tarehe 25 na ameifanya vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa apumzike, aanze kula raha.
Kwa hiyo kutokucheza kwake sio kwamba ana majeruhi wala.
Kamwe.
Hata ile mechi ya tarehe 25 alicheza akiwa na maumivu, lakini kwa sababu tulipanga kwa pamoja, tukubaliane wote, tulikubaliana kwamba kwa utamu wa Viola kila mtu ashiriki. Kwa hiyo na yeye akabidi apewe dakika zake 45 ashiriki kwenye huo utamu wa Viola. Kwa hiyo leo tumemwambia apumzike. Mama amekuja hapa na yeye ni kiongozi kama mimi, tumekaa nje tunapiga story.
Atalii.
Atalitalie, safi kabisa.
Ndio. Kamwe, tactical kwenda kwenye mchezo huu, watu wanapata mashaka kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, labda mlitumia nguvu kubwa sana, labda kwenye mchezo wa fainali huenda mkawa mnafatiki au mna uchovu.
Hapana bana, hapana bana. Hapana, msiongee uongo bana.
Kutumia nguvu kubwa
Yanga haikutumia nguvu yoyote tarehe 25. Msidanganye watu bana. Hata kama kuna mchambuzi anaongea hivyo, nitumie fursa hii kumwambia ni uongo. Yanga tulitumia nguvu kubwa tulivyocheza na Dodoma Jiji hapa. Tulitumia nguvu kubwa tulivyocheza na Prison. Lakini mechi na Simba ilikuwa ni mechi ya kawaida kabisa ambayo hasa Sheikh wanacheza na timu haifanyi mazoezi. Timu wachezaji siku tatu wanadai bonus, hawagusi uwanja. Utajiandaa wewe utoe jasho kubwa kuwafunga. Ndio basi tuliwaacha, tulikuwa tumerelax. Second half fuatilia vizuri, kipindi cha pili, counter ya kwanza mpira wa juu, mbio goli. Wa pili mbio goli. Kwa hiyo hatukutumia nguvu yoyote. Nguvu tutaitumia kesho inshallah.
Kwa hiyo nadhani kwamba Singida watakuwa na game tough zaidi ya ile ya tarehe 25.
Mwenyekiti,
Singida ni mechi ngumu. Quality ya wachezaji wa Singida unaweza ukasema inafika asilimia labda 70 ya quality ambayo iko nayo Yanga. Yaani nchi hii ukipanga quality za wachezaji unaanza Yanga, unakuja Singida, unakuja Azam, unakuja Tabora, unakuja KMC, afu unashuka.
Au wengine wako chini hadi KMC hata Simba.
Wengine ndio wako chini huko, maana ya quality za wachezaji. Quality ya wachezaji. Unazungumzia quality ya wachezaji kwa timu zenye quality mmoja mmoja.
mmoja mmoja
Unaanza hapo kwa Yanga, unakuja Singida, unakuja Azam, unakuja Tabora, unakuja KMC. We mtu kama ule Pipino, msemeni, anapatikana wapi kwenye hizo timu nyingine za chini? Hakuna. Kwa hiyo kwa maana ya quality Singida wako nyuma yetu. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri siku ya kesho.
Mwenyekiti, mkiwa wenyeji wa mchezo huo wa fainali lakini pia bingwa mtetezi ambaye unatetea kombe lako, pengine kuna uspecial wote ambao umeuandaa kwenye hiyo fainali?
Uspecial wameandaa wenye mashindano. Wametuambia kesho na nyie mtakuwa mko hapa, mtapata fursa. Wametuambia, unajua kama maneno ya kuambiwa nayo. Na mimi nisiwe sawa kama alivyoimba Zuchu. Kama umeambiwa hapo umehadisiwa na unakuja.
Imekuhadisia.
Wametuambia kwamba kesho kutakuwa na opening ceremony ya kihistoria. Unajua opening ceremony kama mnafuatiliaga mashindano haya hata ya club bingwa za vilabu hivi World Cup, ile sherehe ya uzinduzi wa finali wametuambia kesho itakuwa ya aina yake. Mimi nilivyofuatwa pale kutoa mawazo, maana walinifuata pia na mimi, bwana una mawazo gani ya kuboresha event ya kesho? Mimi nikawaambia namuomba Mbosso aje. Akaniambia kwa nini?
Mbosso tena.
Nikamwambia aje tu Mbosso akae jukwani. Baada ya dakika 6 tutakuwa tuna kazi naye. Sasa sisi tutafanyia kazi jambo langu, sijajua sasa, lakini nimetoa jina la Mbosso pale aje kesho.
kwa maboresho yako.
Nataka aboreshe tu hapo kwenye burudani pale aongezwe Mbosso. Ikifika muda sasa kusherehekea bonge la dada awepo.
Semaje? Singida ambaye mnacheza naye ametoa
Mbona maswali ya Singida mengi? Yaani maswali ya 25 ambayo mliyosahau.
Tarehe 25 tena semaje?
Kama kuna maswali ya 25 mliyasahau.
Tumetoa Singida.
Sawa.
Wanasema eti kwamba yule ngamia
Singida maswali yao madogo madogo, ni machache. Yaani sio mechi nzuri, imeisha. Kuna mechi ilipita hapa ina maswali mengi. Mshindo una maswali?
Tulikuwa turejea kwenye dabi.
Ile supu ya ngamia ambayo mmeinywa pale Jangwani.
Haya ndo maswali hayo,
Anasema ni yule ngamia ambaye aliingia naye siku ya Simba Day.
Ah, we ngamia aliingia Simba Day, ngamia atakutapika yule. Ngamia kama anaumwa. Ngamia juzi umeona vizuri wewe? Ah, ametoa kilo 400 yule ngamia wa juzi tulimchinja. Kilo 400 zimetoka pale. Na zimehudumia pale watu 5,000 juzi pale asubuhi. Tutafanisha yule ngamia mgonjwa yule.
Leo tumezungumza na afisa habari wa Singida Hussein Masanza. Amesema hana hofu kwa sababu nyinyi mmewafunga Simba, kwa sababu hata wao wamewafunga pia. Kwa hiyo anaenda kwenye mechi ambayo mnafanana quality. Na hana hilo sio hofu.
Sio.
Kwenu nyinyi sio kama kuwadharau, mmemfunga mtu nafasi ya pili, lakini mtu mnaenda kucheza naye yeye.
Kwanza umetumia maneno ya tafsida. Alichokisema Hussein hujakisema.
Wewe umekiposti lakini umeposti.
Hussein kasema, yes, nimeona Hussein kasema msimu huu Simba ni mai wetu wote, Yanga na Singida. Ndio kauli yake. Usi edit. Unaelewa eh? Wewe umeenda kuhakikiwa kule kwenye bodi. Usi edit.
Ameomba maneno.
Simba ni mai wetu wote wawili, Yanga na Singida Black Stars. Kimsingi yuko sahihi. Kimsingi yupo kama wanahisi amekosea. Singida si wapo? Kwa sababu utachagua either ukutane na Soa au Mzize. Yaani wao kama watahisi kwamba Hussein kaongea kitu sio cha kweli, ni either wachague sasa apite Soa au apite Mzize. Lakini huo ndio ukweli ambao inabidi waupokee kwamba Singida na Yanga msimu huu tumemla mai wetu vizuri, wala hakuna Sasa Hussein ndo ameanzisha, na mimi kiukweli baada ya ile kauli nipata wivu.
Mbona mnamgombania anasema. Akasema mnamgombania sasa.
Yaani baada ya Hussein kuongea kwamba msimu huu Simba ni mai wetu wote wawili, mimi nilipata wivu.
Unaona wivu?
Nimeona wivu ndio, kwa sababu ni mtu wangu tu mpya juzi. Jambo hata halijapotea. Mmiliki ni Yanga juzi shekhe, na bango lipo hapo leo mmeliona.
Kwa hiyo Singida ni
Singida amekuja amepita pita, sasa ndio kaongea vizuri.
Singida mchepuko au ex?
Singida ni ex wa zamani huko.
Amesema kwamba amemfunga nyingi, lakini ametumia nimemnywa nyingi.
3-1.
Nimemnywa.
Basi haina shida.
Ila neno zito.
Akinishtakia mai wangu tarudisha kesho hizo. Muhimu tu anishtakie. Kwa hiyo kama iliwauma. Ah, meneja anikatisha. Nimefika pata meneja malizia hapa. Kama iliwauma nishtakieni, niwaambie vijana kesho walipe zile tatu. Bana asanteni. Nimebeba muda umeisha.